Now you can't say ati unapenda Baba Talisha because of Talisha. How do you love someone because of their child? That is manipulation. Hiyo ni manipulation.
My lord, I wonder.
Anyway, you guys establish your relationships and Hannah, give it a rest. Give it a rest. Hizi stories are back and forth, una date mama Baba T, una date Baba T, date Baba T, sijui you are just friends, anafaa amue nini, stop. Otile Brown alituambia saa zingine unayempenda hakupendi, anapenda mwingine, anayependa mwingine. Baba Talisha, even you establish. Kama una date Hannah, sema una date Hannah, ama kama unamtaka.
Don't misquote content and post things like that's just a content.
What is content?
Haya, tumia microphone, weka microphone hapo. Ati tunakuharibia nyota.
Like I have a man and he's like,
Say your name. Say his name.
Why? He's mine, not ours.
Yeah, hivyo hivyo, hivyo.
Like this. He's my man.
The man is called Faustin.
No, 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 no. He's just a friend.
He's a friend.
Posting.
Okay.
Haya, nani anasema tuna enjoy tukisema ati wewe na Faustin mna nini?
Ana enjoy.
Nimeenjoy wapi? Mbona kwani mko mimi sijaenjoy, mbona ni enjoy na ni kuniharibia mnaniharibia.
Ah,
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana, hakuna. Hiyo ni uongo hiyo.
nani anakupa?
Kila mtu ako na nyota yake.
Ni wewe una divorce.
Hakuna.
Pole.
Yeye ako na mtu wake, mi niko na mtu wangu.
You deserve a hug.
So we post what we want to post, what you guys want to know.
We know you are hurting. We know you are hurting.
I'm not hurting.
Nobody's taking him out of the market. So
No, me, I don't want him.
really?
If I want him, I know how I can get him, but I don't want him.
Ah?
Ooh la la.
Really? You know?
Yes. Ooh la la. What?
Do you remember doing wifely duties?
No, mbona unadanganya?
Na mnashikana shikana aje mkono? Peter ni nini?
Huyu ananitakanga.
Naku?
Unanitakanga.
Sisi wawili wafupi tunazaa nini?
Lakini by the way, Obinna, tusizoeane by the way.
Mimi nimedu nini tena?
Usianze kusema sijui tunakaa poa, tunakaa poa. Usinizimie nyota, nitakuunda by the way, sawa?
Why you so violent?
We.
Let there be peace.
Wewe na wewe kio unasikia?
Aje?
Msikuwa mnaniambia kila mahali sijui forcing forcing. I'm tired, nimechoka, sawa? Have a man. Na mnafanya hata akasirike bure.
Okay.
Kama unataka ama unataka kudate Ann Mwangangi, establish this back and forth, back and forth, back and forth. You're losing your credibility as brands. Hannah, you're a brand. Baba Talisha, you're a brand. Kama unataka ama unataka kudate Ann Mwangangi, establish this back and forth, back and forth, back and forth. You're losing your credibility as brands. Hannah, you're a brand. Baba Talisha, you're a brand. Ann Mwangangi, you're a brand. The other one, Mary Musyoka, you're a brand. And Mary, you have to stop doing what you're doing. This behind the scenes, they're entertaining, I must say, but now your friend's name is at stake. Your friend's credibility of the brand is at stake. Acha hiyo tabia mbaya. You can't go to a live and just talk about your friend like that. Ati wewe ukitafuta sijui Hannah tafuta ule mlevi, sijui Hannah anapenda huyo mtu, sijui Hannah mpendi. Sijui mara unatuonyesha kwa parking lot, oh, wako kwa ile gari. That is wrong. That is your friend. You're supposed to take their back. You're supposed to defend them. But hizi stories za kuchokora chokora for content, it's not nice. It's not nice. It is content entertainment kutufurahisha until tena siku moja tuanze kwa separate because mumekosana. Hannah, be careful. Monitoring spirits are around you. People you think are for you are the same people that can be used by the devil kukupeleka chini. Take a rest. Reevaluate your brand, your content. We love you, Hannah. We love Mary. We love Ann Mwangangi, Baba Talisha, president of King TikTok. But you guys, it's this drama involving the whole relationship thing is too much. It's too much as brands, because all of you are brands. Take care of yourselves. Take care of your name. It's too much drama. It's too much entertainment. It's too much content. Because wow, how is a brand, big brand, going to work with you with all those dramas? Ama hata where is it headed to? Basi muoane. Kama ni kuna ile relationship ya watu watatu, sijui inaitwaje. Basi muoane and get this done with. But you, the friend, that is very wrong. That is very wrong, whatever you're doing to Hannah. Mary, stop that. Stop that. I don't normally get involved in TikTok drama, but I had to say something about this. It's too much. It's too much content. There is limit to content. There is limit to entertainment, especially when you're a brand and you have a future in this industry. Stop it. Acha. Acha kila mtu sasa akae chini, apumzike, atake a break, and reevaluate strategy yake ya entertainment ama ya content. It's too much. Anyway, what do I know about friendships and relationships? Yeah. And also, can we stop calling people Mama T? Talisha has a mom. Unfortunately, she's late, but nobody will ever replace her. We can say she can get a stepmom, but we cannot replace Mama T. We cannot replace Mama Talisha. So that is so wrong. Ati Hannah Mama T, Hannah ndio Mama T, and Mwangangi ndio Mama T. It is wrong. Let's let that woman rest and watch over her child as we do adult things. Tusingililie TikTok entertainment kwa credibility ya mtu. That's a whole mom. And we don't want Talisha to grow up akisikia ati mara alikuwa anatafutiwa mama.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, mapenzi ya Hannah Benta na Baba Talisha, ladies and gentlemen, yameibua masuala mingi sana kwa mtandao. Kwa sababu my friend Hannah Benta anajipendekeza kwa Baba Talisha VXS, kitu na ambacho kimeweza kukasirisha wana TikToker wengi, kitu na ambacho kimekasirisha wasichana wengi kuona vile huyu msichana my friend amekuwa so desperate, anashinda akifuatafuata Baba Talisha kila mahali, anafuatafuata Baba Talisha mpaka hiyo kitu ikaweza kukuwa noticed na nani? Na manzi wa Facebook. Manzi wa Facebook aliweza kuongea,
Hey, anafuatafuata Baba Talisha kila mahali.
Unapata maybe watu wanakuambia success my girl, congratulations, you have made it, made it where?
Baba Talisha akisimama, Ana amesimama.
I wish ungejua vile amezungushwa kwa kitanda kama sufuria ya ugali.
Hiyo ni respect gani? Hata kama mnapendana guys, kwa matanga at least watu waonyeshane respect.
Amezungushwa 390, 360, 320, 315. Ndio nyumba ikakubali kushika.
Ana naye anaforce issue sana.
Si rahisi.
Uko sawa?
Ati Mama Talisha, nani alisema vile Shoshi alisema atakuwa Mama Talisha? Baba Talisha angekuwa anapenda Ana hata angekuwa amempea mimba juu Baba Talisha anahitaji mtoto wa pili. Hey, hey, Baba Talisha anaamka tumbo inamuuma kidogo anakuja kukaa huko nyuma. Ana ameamuka. Msi guys, songeni songeni. Ana you are wario kama Baba Talisha. Sisi tunaweza amua hata usiolewe na Baba Talisha, but hiyo ni vibaya. Kwa matanga pia watu wajua na mdate. Watu huku nje wana date. Mary Linda na boyfriend yake wana date, lakini wao walikuwa wana behave vizuri kwa matanga. Lakini Ana mali Baba Talisha yako, Baba Talisha hata akienda kukojoa ameshasimama. Baba Talisha akifanya nini ameshasimama kwa matanga. Mimi sina lawyer guys. In case msikie demu wa Facebook amewekwa ndani kidogo, mtanichangia jinyini mnanisikiza. Hannah Benta amebehave vibaya kwa matanga kuanzia juzi. Hiyo time watu wako hivyo kwa room wana preach, Baba Talisha analia, ameshikashika baba, anashikashika Baba Talisha mgongo. Hiyo ni vibaya. Hannah Benta next round in case matanga itokee ama muende mahali popote, concentrate. Wache kuonesha watu unapenda Baba Talisha. Juu hata kusema ukweli Baba Talisha sidhani kama anakupenda. Hapo una force issue. Baba Talisha anapenda ule mwingine mwenye alivalisha chira. Juu hata mimi naweza support Baba Talisha apende huyo. Juu demu ako na respect yako na gari anajisimamia kama demu. Hannah Benta kwa matanga tu Baba Talisha anasimama, unaenda mpaka hata MC anatangaza ufungue ya gari brani yako na watu wanasema Hannah Benta. That was wrong. Hannah Benta next round be mature na uchange. Matanga ya mtu acha tuipe respect. Si tukishikana bao tu akienda mahali Baba Talisha yako ndio inamaanisha atakupenda ama utuoneshe sisi. Sisi wengine tuko ma relationship mingi hii Kenya na hata tutakaa kuonesha juu wengine tuna date wazazi wa wengine. Wengine tuna date wa baba. Tukiamua kukuja hapo kwa matanga tunashikashika mbaba wako ndio oneshe dunia una date. That was wrong. Hannah Benta next round, hata kama unapenda Baba Talisha cheza chini ya maji, wacha kuforce issue mpaka kwa matanga.
na wakati aliongea hii maneno iliweza kufikia Hannah Benta. Hannah Benta my friend, huyu msichana ameshtuka sana, ameshtuka sana. Kumbuka huyu nini Hannah Benta amekuwa akijifanya hawana uhusiano kabisa kabisa, lakini ukimwangalia body language wakati akona Baba Talisha, wacha nikuambie anampenda sana. Unaona, kumbuka wakati Baba Talisha alikuwa kwa Oga Obinna, aliojiwa na Oga Obinna akaulizwa ni nini mnataka my friend, si muoane mapenzi, hata kama muoane mapema, hata kama ni pesa hamna ya harusi, watu watachanga. Kitu na ambacho my friend Hannah Benta kilimkasirisha sana, na akaambia Oga Obinna, mwache kuniharibia jina. In fact mali imefika mnanikosanisha na boyfriend yangu. Juu Hannah Benta anasema anakuanga na boyfriend, na huyo boyfriend wacha nikuambie apendezwi na hizi clout chasing zao. Sasa hivi mapenzi yake na mpenzi wake iko at the age of nini kuanguka. Kwa sababu ya nini? Huyo jamaa anamtekea care of, anamlipia bills, anamfanyia vitu mingi sana, lakini huyu jamaa ako jealous, ako jealous sana. Juu watu kila mahali wanasema mnapendana, mnapendana, mpaka huyo jamaa, na ni mtu mwenye akwangi Kenya, ni mtu mwenye ambaye hayuko around. Sasa anaona ni kama huyu Baba Talisha anamkulia mtu, anamkulia mtu. Unaona? Saa zingine hata akimpigia simu hashiki. So anasema muachane na yeye kabisa, muache kushinda mkimlazimisha huyo mwanaume hampendi na watu haipendana na haitawahi happen, haitawahi happen. Kitu na ambacho baba nani, kitu na ambacho Hannah Benta alileta shida sana na akaleta shida na akasema, Peter Kioi alijaribu kumwambia wacha kudanganya watu msichana wewe, tuliona Shosho Chira aliwabariki na wakati alikubariki mbona haukusema ya kwamba wewe si mpenzi wake? Mbona hukukataa? Ni kwa nini ulikuwa unapokea hizo baraka tu hivyo hivyo tu ukiwa umenyamaza silently? Alafu baadaye pia ukaonekana wakati Baba Talisha anaenda kwa kichaka huko unamfuata, ulikuwa unamfuata, ulikuwa unamwambia nini?
So ni kitu na ambacho pia wacha nikwambie kimeleta maswali mingi sana kwa mtandao, mpaka kuna huyu madamu ambaye ameweza kuongelelea hiyo story na amesema, my friend, yani wasichana wa siku hizi wacha nikwambie, mna force vitu sana hadharani.
There be peace.
Wewe na wewe kio unasikia?
Aje.
Msiko mnaniambia kila mahali sijui forcing, forcing, I'm tired, nimechoka sawa. Have a man. Na mnafanya hata akasirike bure, anashinda kuniambia sijui
Okay.
Hold your mind, hold your mind.
what what what.
Calling your phone at any time.
My man, my man, my man.
Hold your mind, hold your mind. Wait, first thing. Chukua mke wako, I'm tired na wake za wenyewe.
Aya, pole. We wish you well with your new boyfriend.
Niambie pole vizuri.
Ah.
Yes. Can you start? Na itoke kwa roho yako, usiseme pole because you want to say it.
Inatokaje kwa roho, inatoka kwa mdomo.
Like sema, Hannah Benta, you are welcome to Obinna Show.
Eh.
Pole, like sasa anza.
No, you're welcome to Obinna Show, lakini wengine wewe unanizoea.
No, acha kuni anza.
Ah, wewe unanizoea. You're welcome to Obinna Show. When are you coming? We sit down, we talk.
Ni nini una shout? Pole pole, mimi ni baby girl.
Do you know, let me tell you one thing, Obinna.
Usinishautie.
To be sure, Obinna, this is the truth.
Kuja kwa kipindi na booty shorts. Eh.
And if I'm lying today, may God strike me to death.
Mm. Mm.
Anywhere you see Baba Talisha, anywhere you see Faustin, look around.
Mm. Mm. Eh.
Kuna tu kamtu kafupi utakaona kanatembea.
Yeah, mtoto wake.
Yeah, of course.
Yeah, mtoto wake.
Na huyo mtu amefikisha miaka 25, 22.
Na amevaa booty short.
Na anavaa buti yote white. That's it.
Na tupoint mtu finger sisi.
And nobody is talking about anybody.
Yeah. You've not mentioned anybody's name. You cannot take us to court.
Nobody, yeah. Yeah, sure.
Yes. Hebu tusaini out kwa kipindi, waambie thank you for watching.
Niwaambie thank you for watching na umeniharibia nyota.
Unapaka lip zako hivyo katikati ya usiku na nani huko huko.
Koma. Niambie pole.
Jua.
Umbi. Anza. Hey.
Kwani unanisikianga tu kwa TV, hujaiona kwa redio?
Sasa unadhani unanishtua? Hebu niambie pole by the way.
Mimi sikushtui.
Juu sasa nitaambiaje boyfriend yangu?
Ajipange.